Ukiwa na uchungu moyoni, ukiwa umelemewa, ukiwa una msongo wa mawazo, msongo wa maisha, unapitia changamoto, rafiki yako anaweza asiwe msaada. Kwa hiyo usichukue tu kwa sababu ni rafiki yako unamchukua. Mtu ambaye unamjua anaweza akawa sio msaada, na ndio maana kanuni ngumu sana hii. Unashangaa yule ambaye ulifikiri angekusaidia wakati wa shida hajatokea, kwa sababu haujasoma Biblia. Sio kila mtu ambaye uko karibu naye ni wa kupita naye NjiaYaMoria. Kwa hiyo chagua kwa makini watu wa kuambatana nao. Umeumizwa, umeachwa, umetendwa, umesemwa kazini, umeibiwa, umefanywa hiki na kile, unapitia huzuni ya moyo. Choose wisely watu wa kuambatana nao, watu wa kupita nao kwenye kipindi ambacho moyo wako una uchungu na huzuni na umelemewa na umesongwa. Ni kweli tunaomba right people, lakini sijui kama ulishawahi kuomba watu sahihi wakati unapita NjiaYaMoria. Inawezekana unaomba Mungu nipe watu sahihi. Sikia, watu sahihi ni sawa, Mungu anatupa, lakini kama kuna eneo la kujua ni nani uambatane naye kwenye huzuni, kwenye shida, ni kitu cha muhimu sana kujua ni nani unaambatana naye.